Kusikia neno la Mungu. Katika kipindi kama hiki, ni kipindi ambacho tuko katika mazingira ya shamla shamla na tuna matarajio makubwa ya mambo yanayokuja mbele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuona baraka za Mungu ashuki mahali ambapo hapana sadaka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuona baraka za Mungu, ukitaka kuona kustawi, ukitaka kuona kuendelea, ukitaka kuona kukua na kuongezeka, au ukitaka kufikia pale Dennis alipofikia, jifunze kujitoa kama Dennis anavyojitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya kazi kwa moyo. Jana mtu mmoja alikuwa anazungumza jambo moja. Unajua kuna vitu vingine mnaweza mkavisema, watu wanasema mnasubiri mpaka mtu labda anakuja kuondoka ndio mnasema. Kwa jina la Yesu ishindwe. Haleluya. Lakini tuzungumze ya kwamba mtu anapofanya vizuri lazima atiwe moyo. Amen. Jana mimi nilikuwa namtafakari, hii wiki nzima nilikuwa natafakari mambo mengi kuhusiana na harusi, lakini nilikuwa namtafakari Dennis. Jana mtu mmoja akaniambia, kwa kweli Dennis ni mtu wa kipekee sana. Dennis huwezi ukamsikia analalamika. Na mimi nasema kweli, na kama vile ambavyo nazungumza, kama sio kweli niambie. Dennis, umewahi kumsikia analalamika? Umewahi kumsikia anasema niko kwenye mambo magumu? Umewahi kusikia analalamika kwamba kuna jambo fulani nimelifanya gumu sana, nimechoka sana? Umewahi kumsikia? Hamtaki kusema. Hebu wale waliomsikia wanyoshe mkono. Lakini ukweli Dennis ni mtu mmoja strong sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Najua wengi wetu tunasumbuliwa na wivu, sio nyinyi lakini tukiwa wa kweli na Mama Dennis yupo. Kijana huyu ni wa kipekee. Amuitikie amina. Najua kwenye msafara wa mamba. Mungu atusaidie sana. Kwa kweli kijana huyu Dennis ni wa kipekee. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kufikia level ya Dennis, uwe mtu anayejitoa kwa Bwana. Na niseme ya kwamba katika kanisa letu, kwa kanisa hili la kwetu Mama Dennis, huyu Dennis ndio limbuko katika vijana wanaooa. Dennis atakumbukwa katika historia ya kanisa hili. Na mimi naamini kwamba kutokea kwa Dennis, kwa kweli kuna mambo mengi yatatokea baada ya hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bidii ni ishara ya upendo kwa Mungu. Ni ishara ya kwamba una upendo kwa Mungu. Hebu tusome katika kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 15. Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ule mstari wa 15. Anasema nini?
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini pia tunaposoma katika Wagalatia sura ya 6 na ule mstari wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema nini?
Inasema Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Anasema ya kwamba anasema nini?
Msidanganyike.
Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Anasema apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Atakachovuna.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachopanda katika kazi ya Mungu, bidii unayoionyesha katika kumtumikia Mungu, ndivyo utakavyovuna. Vile unavyoonyesha bidii katika kuwatumikia na kuwasaidia wengine, vile unavyojitoa hata katika harusi ya Dennis, hivyo hivyo. Kama wewe unajifanya mjanja mjanja, unapita kwenye mashimo, unatokea shimo hili unaingilia shimo hili, Mungu anakuona. Sianze kusema shindwa katika jina la Yesu, kwa sababu mimi naongea neno la Mungu. Mungu anakuona. Mungu atusaidie sana. Na wale wanaojitoa nao Mungu anawaona. Biblia inasema kwamba tunapaswa kuwatanguliza wengine, kujitoa kwa ajili ya mambo ya wengine, kumtumikia Mungu kwa upendo. Tuna majukumu mengi ambayo tunataka kuyaingia sasa hivi, na haya mambo yote mazuri yatakayofanyika ni utukufu wa Mungu. Mungu ndiye wa mwisho atakayepewa utukufu kwa ajili ya mambo yote mazuri ambayo yanakwenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya vizuri kwenye nafasi yako, ukafanya vizuri kwenye idara yako, ukafanya vizuri pale unapotakiwa kusimama, utukufu utakaopatikana utakuwa wa Mungu, sio wa Dennis, ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dennis baadaye, lakini Mungu kwanza. Kwa kweli Mungu alionekana. Kwa kweli Mungu ashukuriwe kwa ajili ya mtumishi wake. Tumemuona Bwana. Ile harusi kwa kweli ilikuwa ya kipekee. Na mimi nawaambia harusi ya Dennis itakuwa ya kipekee katika jina la Yesu. Hiyo ndio nakwambia ukweli kabisa. Kwa sababu kwa jinsi huyu mtumishi wa Mungu anavyotembea katika uwepo wa Mungu, kwa kweli harusi yako Dennis itakuwa ya kipekee. Bwana ataachilia upako sio wa kawaida na nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Malaika wengi watahudhuria kwenye harusi hii. Naamini hata baadhi ya maserafi watakuwepo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Daftari zitakaguliwa hapa. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Michango malaika watakagua michango. Nani katoa, nani hajatoa. Wataweka kumbukumbu mbinguni. Inakuja harusi yako. Baba unikumbuke. Oh baba, unatembea na magoti unafunga. Wanachukua kile kitabu, wanaangalia kwa mtumishi wa Mungu Dennis anayependwa na Mungu ulitoa nini? Wanakuta ulikuwa unaingia shimo hili, unatokea shimo hili. Unaingia shimo hili, unatokea shimo hili. Ndipo pale Yesu atakapowaambia auaye kwa upanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu adhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa kama wewe unataka kupanda mema uvune mema. Panda wakati huu, unapanda kwenye udongo mzuri. Haleluya. Unapanda kwa mtumishi wa Mungu. Unapanda kwa kazi ya Mungu. Panda wakati huu kwa moyo wako. Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu. Yaani kuna kanuni moja ambayo ni ya ufahamu sana. Mungu atusaidie sana. Kuna kanuni moja ya ufahamu sana. Muogope sana mtu mtoaji. Muogope sana. Mtoaji sio mwenzako. Mimi nataka nikwambie, mtoaji ni mtu mwenye kanuni nyingine kabisa. Mtoaji ni mtu mwenye ufahamu mwingine kabisa. Mtu mtoaji hata mipango yake na maisha yake huwa anapanga na kuwaza kusaidia watu. Na kwa kadri anavyosaidia watu na kujitoa kwa ajili ya watu, na ndivyo watu wanavyojitoa kwa ajili ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mbaili hata akiwa na cheo, yani rushwa, wanaita nini, ufisadi, yani kila kitu anataka kiwe cha kwake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna roho ya korosho. Na ukitaka kujua ya kwamba wewe ni mtu mwema au mbaya, angalia kwenye utoaji. Unasaidia watu, unawahurumia watu wenye shida, Unapambana kwa ajili ya matatizo ya watu wengine au unafurahia wengine wanapokwama? Mungu atusaidie sana. Nani aliyesifiwa kwa sababu ana mali nyingi? Watu wanasifiwa kwa vile wanavyotumia mali zao. Wanatumiaje mali zao? Wanatumiaje rasilimali ambazo Mungu anawapatia? Sasa huyu mtu ambaye ana moyo wa korosho, huyu wa kutopenda kusaidia watu wengine, mara nyingi huyu mtu huwa anaishia kuwa muhitaji. Yaani hata inapotokea ana kitu, lakini ukifuatilia asili ya vile vitu ni shetani tu amewekeza kwake. Na shetani anapowekeza kwa mtu huwa hamruhusu wale, kwa sababu ni vya ibilisi. Kwa hiyo anampa kisukari, ugonjwa wa moyo, vidonda vya tumbo, yani kila kitu ni cha kwako. Unapangiwa tu wewe kula labda ndizi tu za kuchoma basi. Ujue shetani amewekeza hapo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini mali ambayo inatokana na baraka za Mungu za utoaji, oh, ni nzuri sana. Yaani unakuta unakula tu unafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavaa nguo nzuri unafurahia. Lakini unaweza ukavaa nguo nzuri ukajisikia ni kama uko uchi. Unakuta kila saa mtu anajitazama tu, anatembea na kakioo fulani, anakaa hivi, niko sawa kweli? Mbona najiona kama niko vipi? Muulize mwenzako, una kakioo hapo? Natembea na saitimila. Umekuwa boda boda. Haleluya. Lakini mtu aliyeokoka hata akijipaka mafuta anajisikia kabisa kwamba mafuta yameingia. Na wakati mwingine unaweza hata mafuta usijipake. Angalia Mama Dennis anavyong'aa pale. Hana wasiwasi. Upako unashuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kufanya kazi ya Bwana kwa bidii. Hebu tusomee Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Bidii inaleta ukuaji wa kanisa na roho mpya ndani ya mtu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47.
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, na Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanyeje? Wakiokolewa.
Wakiokolewa.
Kwa hiyo tunapotenda kazi ya Mungu kwa bidii inaleta ukuaji. Ukuaji ndani ya moyo wa mtu. Inaleta ukuaji ndani ya kanisa. Inaleta ukuaji ndani ya jamii. Pale tunapotenda kazi ya Mungu kwa bidii. Inajenga utu wa kiroho na kukomaa. Tunapata ushindi dhidi ya uvivu na majaribu. Roho ya uvivu, uzembe. Mungu atusaidie sana. Hii ni roho mbaya sana. Matatizo mengi ambayo yanakutana na watu. Najua, ngoja nikwambie ya kwamba watu wengine wanasema hivi, mimi mahitaji yangu nitayapata kwenye kuomba tu. Nitakuwa naomba tu ili mahitaji yangu niyapate kwenye kuomba tu. Umesoma mstari gani? Biblia inasema kila jambo tunalolifanya tunalifanya kwa jina la Yesu. Wewe unaacha kufanya lolote, unasema mimi nitakuwa naomba tu nipate mahitaji yangu. Sio Biblia, sio kanuni ya Biblia hiyo. Yaani sawa sawa, yaani mtu anaweza kuona kazi iko mbele yake, alafu yuko pale anasemaje? Yaani sasa na mtu anasema hivi, ugali uko mbele. Alafu anasema Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, nile au nisile ugali huu? Naomba unijibu Bwana. Nile ugali huu na mboga hizi au nisile, na maji haya ninywe au nisinywe? Hutapata jibu ng'o. Amen. Hutapata jibu ng'o. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa akili, na Biblia inasema tumieni akili yenu ipasavyo.
Akili ni sehemu ya kile Mungu anachofanya kwenye maisha yako. Pale akili yako inaposhindwa ndipo yeye anapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona fursa, unapiga magoti, Mungu, fursa hii niende au nisiende, nifanye au nisifanye? Unasubiri mpaka wenzako wanachukua ile fursa, fupu wanaondoka nayo. Wewe kitu umeshakiona. Si umwambie Bwana akupiganie. Haleluya. Ni sawa sana vijana anakaa kanisani, Bwana namuoa nani? Kwani wewe huoni wa kumuoa? Yaani wewe unashindwa kutofautisha binti ana sifa zote, ni mcha Mungu, ana sifa zote, alafu unauliza nimuoe nani? Acha kutudanganya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nimuoe nani? We wanawake uwaoni? Uoni mabinti? Njoo nikuonyeshe. Unakuta kijana ndevu zinaota mpaka zinaanza kubadilika rangi kama ndevu za mchungaji. Bado amepiga magoti, nimuoe nani? Nimuoe nani? Wewe una pepo. Fanya haraka, njoo nikuonyeshe. Na mimi nataka nikwambie kweli, vijana wa namna hii ukiwafuatilia mara nyingi wanakoseaga hata kuoa. Vijana ambao wanasema nimeonyeshwa, na nyinyi mabinti mwe makini sana, vijana wanasema nimeonyeshwa. Kwa sababu anataka kukufunga usiangalie sifa za kibibilia kama anazo au hana. Kwa hiyo anakuja na tikiti ya kusema nimeonyeshwa, nimeonyeshwa. Mungu atusaidie sana. Sasa mwisho wake utakaa hapo paka shetani anakuonyesha. Mwisho wake unapigwa ngwala huko nyumbani. Inakuwa ni kesi haziishi. Angalia binti ana sifa zote. Binti ni mrembo. Sifa zote za kibibilia anazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usimwambie Mungu nimempenda huyu, alafu Mungu akakwambia hapana, ni huyu ndiye nimekuchagulia? Mbona kwenda Mwanza umuulizi Mungu? Kwenda Kariakoo unamuuliza Mungu? Acheni uhuni. Najua sometime wahuni wanaweza kuwa hata kanisa. Haleluya. Kwa hiyo faida za kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, tunajengwa utu wetu wa kiroho na kukomaa, tunapata ushindi dhidi ya uvivu na majaribu. Fanya kazi, Mungu amekuagiza hivyo. Kufanya kazi sio dhambi. Hata wale watu wa kwanza walioumbwa waliambiwa wafanye kazi. Hata mili ya mwanadamu tulionayo hii, usipofanya kazi unapata changamoto. Ni kweli si kweli? Mungu ameweka ufanye kazi ili ya kwamba uwe na afya nzuri. Unapokuwa mtii na mwenye bidii, baraka za kimwili na kiroho hutiririka. Katika Kutoka 23 mstari wa 25. Naelekea kumaliza. Kutoka sura 23 mstari wa 25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Lakini pia tunapata thawabu mbinguni tunapomtumikia Bwana kwa bidii. Katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Timotheo wa pili 4 mstari wa 7 na 8 nasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Kwa hiyo tunaandaliwa taji mbinguni kwa ajili ya bidii. Athari za kutokuifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Kwanza ni kufa kiroho, kuwa baridi au vuguvugu, baridi au vuguvugu. Katika Ufunuo 3:15 mpaka 16 Biblia inasema kwamba utakuwa baridi au vuguvugu. Biblia inasema ni heri uwe moto kuliko kuwa baridi au vuguvugu. Lakini pia ni kupoteza nafasi na thawabu na taji. Utapoteza nafasi, thawabu na taji yako. Lakini pia utadumaa na kudumaza kanisa na wokovu wa wengine kuzuiliwa. Yaani watu wengine hawataokoka kwa sababu ya wewe kutokuwa na bidii. Lakini pia jambo jingine, utahesabiwa kuwa ni mtumishi mvivu. Mtumishi mvivu, mzembe. Mathayo sura ile ya 25 mstari wa 26 mpaka 30. Unaweza kaiandika hiyo Mathayo 25 26 mpaka 30. Hebu tusomee hiyo.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya? Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi
Kwa hiyo utaitwa mtumwa mzembe na mlegevu, na mwishoni ananyang'anywa. Endelea.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Ndiyo. Hata kile anachodhaniwa kuwa nacho atanyang'anywa, na kisha anatupwa katika giza la nje. Mifano ya kibiblia ya watu waliotenda kazi kwa bidii ni Kristo mwenyewe. Katika Yohana 9:4 anasema ni lazima nifanye kazi za Baba yangu aliyenipeleka. Lakini pia Petro na ni Paulo, Paulo mtume. Hii ya kwanza Kristo mwenyewe andika Yohana 9 mstari wa 4. Alafu Petro mtume andika Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 9, wa 10. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 10. Hebu hiyo tutaisoma, alafu tutamalizia andiko la mwisho na Nehemia sura ya 4 mstari wa 6. Tusomee Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Anasema nini?
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Nehemia 4:6 nayo pia inatueleza bidii. Kazi ya Bwana si bure. Tunapohitimisha, Mungu hutupima kulingana na uaminifu na bidii yetu, si kulingana na majina au vyeo. Ni wakati wa kuamka na kufanya kazi kwa bidii. Mavuno ni mengi na muda ni mfupi. Mathayo 9:37 mpaka ile 38. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo andiko la mwisho ni Mathayo sura ile ya 9:37 mpaka ile 38. Haya maandiko yote tuliyoyasoma pamoja na somo hili linatueleza kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Umuhimu wa kuitenda kazi ya Bwana kwa bidii. Tuna kazi mbele yetu. Wewe ndiye unayekwenda kuifanikisha kazi iliyoko mbele yetu. Katika wiki hii tuna kazi ambayo wewe utakwenda kuifanikisha. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila mmoja, kwa kila mshirika, kwa kila Mkristo, yule aliyoko hapa, hata wale ambao hawako hapa, najua watanisikia kupitia vyombo vya habari. Wote tujumuike pamoja kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo tulilonalo katika wiki hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuamke, tuwe na moyo wa kumtumikia Mungu, tuwe na moyo wa kufanya kazi ya Mungu, tukijua ya kwamba kazi tunayoifanya si bure katika Bwana, lakini ipo thawabu ambayo Mungu amekuwekea wewe na mimi. Na kazi hii ni kwa kila Mkristo uliyeokoka leo, uliyeokoka jana, utakayeokoka kesho. Ujue kwamba huu ni wajibu wako kumtumikia Mungu kwa bidii na wala si kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Simama pale ulipo.